Ya kiofisi.
Ile kwamba tunaongea sasa hii biashara hii.
Tunaongea sasa. Kwa hiyo nilivyotokea, bwana vipi vipi nini, nikamwambia bwana umepiga nyimbo yangu nimekuja kushukuru. Nyimbo gani? Wewe nani? Unajua zile. Nikamwambia bwana mimi nimeimba ile elimitaani.com, ndio wewe. Ah, wameanza kucheka. Wamecheka sana, wameniingiza ndani. Sasa historia ndio ikaanza kubadilika hapo.
Mm. Okay.
Kuingia ndani sasa, ukiingia ndani ndio umeingia, umeelewa?
Mm.
Nilipotoka nikaenda kuacha shule.
Mm.
Kwa hiyo mitikasi ndio.
Kaambia takuja, elimu ya mtaa inanihitaji sana.
Kwa sababu sasa nipo darasani nasoma, ndio kipindi hicho sasa nimenunua na simu, na simu inaita, napokea. Steve ananiambia leo saa 8 natakiwa Morogoro kwa perform. Njoo chukua hela hapa fast. Alafu nipo class mwalimu anafundisha hapa. Alafu nimekaa hivi.
Mm.
Na mshikaji wangu mmoja alikuwa anaitwa Adamu. Sijui yuko wapi yule jamaa.
Mm.
Ambia sasa natoka nitakopi notes kwako kesho. Sawa? Sawa. Kwa natoka, natembea pale CBE na kwenda Kitega Uchumi palikuwa karibu sana.
Mm.
Natembea pale. Pap. Napewa 200,000. Mtu ambaye ulikuwa unaenda kila siku shule una 1000 tu. Sasa unatoka CBE unachukua 200,000 unarudi shule.
Mm.
Afu kesho umeenda perform umerudi, umeingia Jumatatu shule siku ya kwanza, siku ya pili umepigiwa, oya, nenda Arusha kesho, tiketi kenda kachukue sehemu fulani.
Safari. Mm.
Nachukua tiketi nenda Arusha, nikifika Arusha nimerudi na hela. Kwa hiyo sasa maisha ya shule yalikuwa magumu sana.
Unaweza kutukumbusha ilivyokuwa na sound ile ngoma?
Elimitaani.com haipo kwenye online, watu wataifuatilia.
Mm. Wewe kwenye kuimba.
Ah, sisi ikumbushia mimi sasa hivi.
Nini shida brother?
Hiyo chapter ishapita.
Kwa nini? Sasa hivi tunapiga tu tunasifu na kuabudu, sio?
Sasa sio kwamba tunasifu na kuabudu. Hizo nimeongelea historia ya wapi nimetoka, wapi nimetoka na nini, lakini of course ilipofika 2014 ndio kipindi ambacho maisha yangu yalikuwa transformed kabisa, kwa sababu nilikutana na Bwana Yesu.
Mm. Mm.
Nilikutana na Bwana Yesu, kwa hiyo vitu vingine vyote vikawa kuna namna vionekane tena kama vina umuhimu.
Mm.
Sasa hiyo ni kwenye jicho langu. Umeelewa?
Mm.
Ehe, mpaka sasa hivi.
Na tunaambiwa kwamba ilipelekea tu, haikuwa ghafla kwa wewe kurudi na kusema nimekutana na Bwana Yesu. Labda kuna series ambazo zinaendelea mpaka wewe kufikia hiyo hatua ya kwa mfano, yani kwa kwenye maisha yako tu, kwamba kwenye mabadiliko hakuna mabadiliko ambayo yanakuja tu ghafla.
Kuambia watu. Okay.
Ndio kuna series ambazo kwa tunapitia.
Sasa mimi issue yangu of course nilipitia kama binadamu wengine walivyo, tunapitia machangamoto mengi kama nilivyokueleza, ni baadhi ya machangamoto na machangamoto mengine mengi ya maisha. Kipindi kile ambayo nakutana na Yesu ndio kipindi ambacho nimetoa Nishike Mkono.
Ni Mwasiti.
Kwa hiyo obviously ilikuwa mwezi wa Februari ndio nimetoa ile nyimbo.
Kwa 2014 hiyo. Mm.
Na ni kipindi ambacho sasa nimeanza kurudi kwenye peak tena, nimeanza kurudi kwenye show tena.
Mm.
Umeelewa? Kwa sababu kipindi ambacho naokoka pia nilikuwa na series za show na baadhi ya kampuni nilikuwa tayari washanilipa na mimi sasa nimeokoka.
Mm.
Umeelewa? Na sikuenda actually kuokoka, ila nilikuwa naenda ili sasa nikae vizuri na Mungu, ili sasa napotoa nyimbo zangu.
Mm.
Umeelewa? Kuna mwingine anaenda kwa mganga labda, kuna mwingine sijui anaenda wapi.
Mm.
Kila mtu anajua anachokifanya. Lakini kipindi kile mimi nilikuwa nataka iombewe na mimi niombewe ili sasa nyimbo zangu, kwa sababu nilikuwa nimerekodi nyingi sasa.
Sawa sawa.
Umeelewa? Niko na makochari, tunapanga project na nini, tuna nyimbo nyingi, tuna beats nyingi, tunaandika sana, tunasema mwaka huu na mwaka ujao na mwaka unaofuata ni nyimbo nyimbo na nyimbo.
Mm. Mm. Kuna vitu vya kuomba.
Na mimi nataka nikae clean.
Mm.
Umeelewa? Sasa kipindi hicho nafikiri nilivyoenda ndo sikurudi.
Badala ya kuombewa nyimbo ziende, ukaenda kukutanishwa sasa.
Lakini haikuwa kukutanishwa. Nilipofika nika kwa sababu yale maeneo sikuwa naenda. Sikuwa, nilikuwa Mkristo of course, lakini Mkristo yule unaweza ukaenda kanisani Christmas tu, afu karudi tena Christmas.
Mm.
Tena Christmas yenyewe labda uwe una show.
Mm.
Ukiwa una kile Christmas una show, ina maana unaweza ukakaa miaka 5 hujaenda kanisani. Mimi nilikuwa Mkristo yule ambaye anaweza kusema tu Baba yetu uliye juu mbinguni, afu ukastop kidogo ukafikiri, afu kasaidiwa huko, jina lako, oh, jina lako litukuzwe. Umeelewa?
Mm.
Mkristo jina. Kwa hiyo nilivyoenda, unajua umewahi kukaa maeneo kwa mfano haya, uka unajua maisha ya hapa, afu ukasema ngoja nishuke huku chini baada ya miaka mingi sana, afu ulivyoshuka huku chini ukakutana na life ambayo Sasa kwa namna ya Yesu, ngoja niongelee kwamba tuchukulie tumekaa hapa chini,
Mm. Mm. Mm.
ukakuta hii ndo njia ya maisha and it's nice, it's beautiful.
Mm.
Kwa sababu namuongelea Yesu, ngoja niongelee, nikaamua kwenda juu. Siwezi kuongelea habari za Yesu nikasema niende chini.
Mm.
Yeye ni mfalme wa wafalme, au sio? Nikaenda juu. Nilipoenda ngazi ya juu nikaja kukuta kumbe kuna maisha mengine. Kumbe kuna maisha mengine. Alafu nikatamani kurudi chini, alafu naona chini mbona kubaya?
Mm.
Chini mbona kubaya? Umeelewa? Kwa hiyo nikaamua kukaa hapa.
Mm.
Lakini hapa nilipokaa ndo unauliza sasa hapa ni wapi? Kwa unaambiwa hapa bwana panaitwa hivi, na hapa bwana pa mtu fulani, hapa bwana pako hivi. Umeelewa?
Mm.
Ndio maana nikaendelea kubaki hapo. Watu wengi wakiniuliza naambiwa, wananiuliza sasa kwa nini ukurudi? Sasa naeleza kwa kifupi kwa ajili ya kumfikirisha mtu. Sitaki kuliongelea hili jambo kiroho sana. Umeelewa?
Mm.
Nataka kila mtu aelewe hata kama yupo katika zile level za kiroho. Ni kwamba nimetoka sehemu moja nimeenda kwenye sehemu nyingine, afu nikakuta ile sehemu ni nzuri, afu sikujua kama ipo.
Mm. Sasa.
Sikuwahi kujua, na nafikiri watu wengi hawajawahi kujua. Sasa mimi nilipofika hapa nili experience ile sehemu 100%. Umeelewa? Mpaka sikuwa na uwezo wa kudigest vitu ambavyo nilikuwa na vi experience.
Mm.
Kwa hiyo huku nikafunga ule mlango, nikasema huku sirudi tena. Kumbe maisha yako hivi.
Yeah.
Ndio issue iliyotokea. Sasa hiyo level ambayo nilienda ndo wokovu. Sababu watu wanaweza wakauliza wokovu maana yake nini? Ni mifumo tu ya maisha. Hata wokovu ni mfumo wa maisha.
Mm.
Of course tunaweza tukauelezea katika upana sana. Upana sana.
Mm.
Na umeitwa wokovu, kitu hakiwezi kuwa wokovu unless kuna hatari.
Mm.
Kwa mfano ile eneo ni wokovu, afu watu wengine wapo huku.
Mm.
Ukiwa huku umeokoka, ukiwa huku. Kama ukiwa huku unakuwa umeokoka, maana yake hapa pa hatari sana.
Sasa.
Umeelewa?
Mm.
Naongelea katika mtu watu wanielewe kwa nini kinaitwa wokovu.
Mm.
Umeelewa? Kwa hiyo mimi nipo kwenye hii level. Nipo kwenye hapa. Na life nilio experience hapa, niamini mimi mtu ambaye yupo hapa hajawahi ku experience na huwezi kuielewa. Ndio maana inaitwa neema kuja hapa.
Ah, wokovu ni neema.
You understand? Neema. Na the moment umekuja hapa, ume experience hii life, trust me, huwezi kurudi huko hata utake vipi.
Sasa. Mm. Mm.
Of course kuna vitu vinasababisha watu wanarudi, lakini si rahisi kama ilivyokuwa si rahisi kuja hapa.
Mm.
Umeelewa? Yeah.
Sasa wakati unaokoka 2014 umetoa ni mwishoni, wakati huo ndo nishike mkono una hit.
Mwishoni kwenye mwishoni. Yeah.
Ni miaka miwili nyuma umetoka kunusurika kifo kwa ajali, sio ya maji, kwa mtumbu kubinuka kule Kagera those days, ndio mm.
Yeah. Ah, yeah. Ile nilikuwa na Sogi.
Kwa na sogi na misosi.
Nilikuwa na Sogi, nilikuwa na Bwana Misosi. Alafu huwezi amini kwa maisha nilikuwa naishi sikuwahi kuona ile kama ajali.
Mm.
Sasa hivi ndo naitafakari. Kwa maisha nilikuwa naishi yalikuwa ya mizaa sana. Kwa sababu hata tulipotoka pale tulikuwa tunacheka tu, tunakaa pembeni tunakunywa pombe tunaendelea na maisha yetu.
Mm. Mm.
Lakini katika maisha ya utulivu ambayo nimekuwa nayo sasa hivi ndo naweza nikaitafakari nikasema wow, ile ilikuwa ajali mbaya sana.
Mm.
Kwa sababu ile boti tuliyopanda ilikuwa natoka kisiwani na kuja huku kwingine.
Mm.
Na pale
Ilikuwa ni Kagera, sio? Au ni mm.
yeah, Kagera, nimesahau kidogo vile vijiji.
Mm.
Kwa sababu tulikuwa tumetoka pale town tumevuka. Tumeenda kule kwingine tumefanya show, kesho yake tunarudi.
Mm.
Na ni vimitumbwi tu vya kawaida ambavyo wananchi wenyewe wamevizoea, lakini ni vya hatari sana.
Unaweka mashine zile.
Ehe, lakini na hamnaga mtu anazuiaga.
Mm.
Ukiona boti linaondoka ujue hamna kitu kingine cha kupakia. Hamnaga jamani imetosha, hamna.
Mm.
Kwa muda mwingine utakuta boti inaenda maji, hii kama boti inaenda maji yako humu, yani you just sio kwamba umekaa hivi afu maji unayashika chini.
Mm. Eneo unaweza ukashika maji ukanawa.
Ah ah. Yako humu humu yani. Yako humu.
Sasa. Mm.
Na watu wana vifaa vyao mule, akiingia mtu anaweza katoa, lakini na mashine tulia tu fresh fresh fresh.
Mm.
Kwa wakati tunaingia nafikiri ilibiduka.
Mm.
Tukaingia kwenye maji. Namshukuru Mungu.
Mm. Pona pona ilikuwaje?
Namshukuru. Sijui ilikuwaje, labda tulishika vitu au nini.
Kuogelea sana.
Mimi niliogelea kidogo kwa sababu maisha ya Mtwara sisi tulikuwa tunaishi kwenye beach kule kabisa.
Mm.
Watu wana vigaeni, maduka makubwa karibu na Msanga Mkuu.
Mm.
Tulikuwa tunaishi kule. Naongea hivi kwa sababu kuna watu wanaishi Mtwara watajua Shangani kule.
Mm.
Kwa hiyo sisi ndio ilikuwa michezo yetu kule.
Tunaishi beach, kwa hiyo tulikuwa tunaogelea sana.
Mm.
Kwa hiyo swala la kuogelea alikuwa kwangu shida.
Ndio.
Shida labda ni ile pumzi na mazoezi, umeelewa?
Sasa.
Lakini kusustain kuelea alikuwa shida. Lakini namshukuru Mungu hamna aliyepata shida, hamna wote aliyekufa au nini.
Kwa sasa hivi unaitafakari tukio hilo kwa namna ipi?
Hilo.
Pengine ilikuwa ni katika kuoneshwa njia kwamba unapaswa umrudie Mungu kwa namna fulani.
Yaani kama Mungu alitumia ile tukio kunionyesha mimi njia, alifeli.
Mm.
Na uhakika Mungu alifeli. Kwa sababu trust me, sikuelewa chochote.
Mm.
Sikuona njia yoyote. Kwanza nilipotoka pale, the moment we are out, tuliendelea na ratiba zetu, kucheka na ku make fun of it.
Mm. Kama kawaida. Utani wa sogi ukaendelea.
Ukaendelea, tuko na bwana mkubwa Zogi, mitungi na kuchokozana. Kwa hiyo kama Mungu alitumia ile kama njia kunielimisha, Mungu alifeli.
Eh, kwa kipindi hicho alifeli. Brother, hivi albamu yako ya kwanza ilikuwa na nyimbo ngapi hivi?
Kama sio 8 10.
Ambayo ilikuwa ni Elimu Mtaani.com ambayo ndio ilibeba nyimbo album hiyo Ngoma.
Ilikuwa inaitwa elimitaani.com. Yeah, ilikuwa ina make sense kwa sababu sasa tukasema hii nyimbo imeenda sana, basi tutoe albamu ambayo mtu akiangalia asiulize maswali.
Mm. Imeenda sana. Sawa sawa.
Akiona tu Elimu Mitaani, oh, I want this.
Kuna watu ambao kwenye maisha yale ya muziki mpaka unakuja kufanikiwa kwa hatua ile, mpaka unasema sasa hivi muziki mimi naomba niweke pembeni. Kuna watu ambao walikusupport sana na kama hauwezi kuwasahau kwenye maisha yako.
Sasa nikiongelea maisha ya zamani kipindi kile ambacho nafanya muziki, of course nitamwongelea Mika Mwamba. Yani support yake ilikuwa exceptional, yani siwezi kuongea chochote.
Mm. Kubwa sana. Mm.
Lakini baada ya Mika, marehemu Steve B, DJ Scales.
Mm.
By the way, Steve amefariki, ameokoka.
Mm.
Na ni mtu ambaye nimekuwa naye karibu sana, nafikiri mpaka anafariki bado watu tulikuwa tupo close sana, kwa sababu mimi nilipotoka kwenye maisha yale, nilipokuja huku, baadaye naye alipotoka bado tukaendelea kuwa tunawasiliana.
Mm. Kwa pamoja. Okay.
Au naweza nikaongelea katika viwango ambavyo sidhani kama kuna mwingine anaweza kukaa hapo.
Wengi sana wanaamini kwamba muziki haukuwa biashara kwao wakati wanauanza, hasa kwa miaka ya nyuma. Wengi ilikuwa ni passion, lakini sijui kwako ilikuwaje?
Sasa mimi ngoja niongelee kwa jinsi ambapo sasa hivi naweza kuiongelea sasa hivi.
Mm.
Of course kwa kipindi ambacho tulikuwa tunafanya music, hata sasa hivi ile passion sijui niwekaje, au tuseme ile vision ndio inakusukuma kwanza ku struggle, lakini sio muziki tu, kwa jambo lolote.
Mm. Mm.
Alafu kuna kipindi unafika unaanza sasa kupata let's say fedha kutokana na kazi ambazo sasa watu wanakuaminia na wanasema okay, we can pay this guy kwa ajili ya kazi.
Mm.
Sijui kwa mtu ambaye hakuwahi kufika ile level ambayo labda mimi nilifika au wasanii wengi kipindi kile walifika, lakini trust me, tulifika level ya kutengeneza fedha.
Mm. Mm.
Sasa utengenezaji wa fedha una utofauti. Kama ulikuwa huna hela kabisa na ukafanya mziki, kuna siku ukafika ukawa unatengeneza hata 5,000 sababu ya mziki.
Mm. Mm.
Of course it's business. Kwa sababu kwenye masuala ya business
Mm.
amnaga ile hela kubwa, kuna faida, au sio? Afu unataka upate faida kiasi gani?
Sasa.
Hizo ni michakato mingi sana.
Mm.
Kwa hiyo biashara ilikuwepo katika level ya ubiashara ambayo mtu alikuwepo,
Mm.
ila watu wengi hatukuwa na akili za kusema okay, now unafanya business. Hata tulivyofika kipindi ambacho tulikuwa umekuwa biashara kama hivyo, unapigiwa simu, niko kwenye class, niende zangu Morogoro, kuna show fulani na nalipwa, lakini bado mimi najitreat as a guy ambaye yupo kwenye tu ile nini hobby, sio passion.
Mm. Hobby. Mm.
Hiyo ndio ilikuwa failure ya wanamuziki wengi.
Sawa sawa.
Walifikia level za business, lakini mind zao zilibaki katika level ya hobby.
Yeah, hobby. Mm.
Kwa hiyo walikuwa wanashindwa kuendana na zile zama ambazo walitakiwa wakae sasa kama watu ambao wanafanya business ya muziki.
Mm. Okay.
Pale wasanii wengi wa zamani tulikuwa hivyo, na lilikuwa kwazo kubwa au kizuizi kikubwa sana ambacho kilizuia sasa wale wasanii ku break through.
Mm.
Kwenda sasa waanze kuwa madon, piga pesa nyingi, wamiliki makampuni ya music na nini.
Mm.
Wengi walikwamia pale.
Sawa.
Karibia wote walikwamia pale. Yeah.
Umezungumza sababu ambazo zilikufanya wewe kuingia kwenye masuala ya kiroho ama kuokoka, lakini miongoni mwa sababu nyingi ambazo kuna sehemu nilikuwa napita kuona kuna mijadala pale ipo inaendelea kuhusu Bwana D Knob ambaye anamfahamu hivyo, wakisema kwamba miongoni mwa sababu ambazo zilipelekea yeye kutoka na kuachana na muziki ni mabadiliko ya vizazi, kwamba generation ambayo yupo yani hawezi kukimbizana nayo, so bora achague.
Huo ni uongo. Huo ni uongo.
Mm.
Okay, labda nisiongee hivi kwa kutoka kubishana na mitazamo ya watu, lakini watu wenyewe wa check facts, waangalie zile.
Mm.
Mimi ni msanii, nilikuwa msanii ambaye nilikuwa na uwezo wa kukaa miaka miwili mitatu sipo kwenye game kabisa, na watu wanakuja wanakaa pale juu, wanakuja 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 wanakaa, afu naamua leo narudi, afu narudi.
Mm. Mm. Mm.
Mimi nilikuwa that artist ambaye naweza nika come back anytime, na bado nikatoa nyimbo ikakaa namba 1 kwenye chart.
Mm.
Kabla ya kutoa Nishike Mkono nilikaa si chini ya miaka 3 sijatoa nyimbo, sijatoa.
Mm.
Sio yule msanii ambaye nilikuwa natoa nyimbo afu umetoa afu haiende. Mimi sikuwahi kuwa msanii yule, umeelewa?
Mm.
Na wakumbuke watu wanaongea hivyo, kipindi ambacho mimi nimeokoka ni kipindi ambacho Nishike Mkono ilikuwa namba 1 Tanzania.
Mm.
Wakumbuke kulikuwa hamna msanii wa hip hop ambaye alikuwepo au alikuwa nimemwona anakuja ambaye alisababisha mimi niondoke.
Mm.
Hata ningekuwa sasa hivi leo hapa naamua kutoa nyimbo na naongelea tu kwa mfano, sio kwamba ndo ndiko napotaka kufanya.
Mm.
Kwa level sisikizi mziki, sijui level gani ya mziki hip hop imefika, lakini naweza ku tune into leo nikasikiliza the whole day, nikasikiliza kesho na kesho kutwa, na kesho kutwa nikatoa nyimbo.
Mm.
Hamna msanii wa hip hop sasa hivi anaweza kucompete na level ya creativity na nyimbo ambayo nitakuja kutoa leo.
Sasa Mr. Sani, kwani
Sasa kwa kusema hivyo na crash hizo issue zote.
hizo za wakati umekupita.
Mimi nilikuwa si msanii wa wakati, sijawahi kuwa msanii wa wakati hata siku moja.
Mm. Mm.
Tangu 2003 nimetoa nyimbo mpaka 2014, lakini bado I was on the peak.
Mm.
Sijawahi kuwa msanii wa wakati. Niliondoka huko kwa sababu nilikutana na Yesu. That's it. Watu wasiumbishe hichi kitu. Na the moment ukikutana na Yesu, hamna kitu kitamata.
Mm.
Yani trust me, ukiona umekutana na Yesu au you think umekutana na Yesu, afu ukarudi kwenye mitikasi yoyote ile, au let's say mitikasi hiyo ya muziki au whatever it is, au bangi, chochote kile, trust me, utakuwa si yule Yesu uliyokutana naye.
Mm.
Huwezi ukakutana naye ukawa the same, haiwezekani.
Okay.
Yeah.
Na umeshakula hiyo kitu kaya?
What? Tumefanya ujinga wote. Sasa hivi naita ujinga, kipindi kile haikuwa ujinga. Tumefanya ujinga.
Okay. Muziki unaochukuliaje, ni dhambi ama ni mm,
No, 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 no. Mziki sio dhambi kwa sababu makanisani unapiga mziki.
mm,
Yesu kabla hajaenda kusulubiwa, alipotoka kula Pasaka na wanafunzi wake walipokuwa wanashuka wanaenda katika mlima wa Getsemane ambako alishikwa.
mm, mm,
Ukisoma Yohana, Injili ya Yohana I think, walikuwa wanakaa wakawa wanaimba Zaburi. Zaburi zilikuwa nyimbo pia, kuna baadhi ya Zaburi 118 na kuendelea walikuwa wanaziimbaga kipindi cha Pasaka katika miaka ile.
mm, mm,
That's music. Ukiangalia utengezwaji wa hekalu la Sulemani na duties ambazo watu walipewa, mmoja wapo walipewa waimbaji. David alikuwa mwanamuziki the best, mtunzi the best.
mm,
Ukisoma Biblia, Zaburi nyingi sana ametunga yeye.
mm.
David alikuwa anaweza kupiga, kwa sasa hivi labda si niite gita, umeelewa? That's music. Kwa hiyo muziki wenyewe sio dhambi.
Mm, mm, mm,
Muziki wenyewe sio dhambi. Muziki as a tool sio dhambi, ila the intent ya huo muziki unaofanya inaweza ikawa dhambi.
mm. Eh?
Yes.
Kwa swala hilo hilo sasa kwamba vile vinavyozaliwa kwenye muziki ndio vinaweza vikawa dhambi, vinavyozaliwa kwenye muziki, lakini muziki si dhambi.
Trust me. Muziki sio dhambi.
Sasa kwa nini unaamua kuuacha muziki? Kwa nini usingefanya muziki?
Sasa nimeacha muziki sio kwa sababu sipendi muziki.
Mm,
Nimeacha muziki kwa sababu sasa nimemuelewa aliyenitoa kule amenitoa kwa sababu gani.
mm, mm,
Of course ilikuwa natural mimi kutoka kule afu kuuliza okay, sasa hivi nifanye gospel kwa sababu ndio kitu nilichokifanya.
mm,
Umeelewa? Nilipotoka kule, cha kwanza nilianza kuandika nyimbo za gospel.
Mm.
Nilikuwa naziandika, nikasema sasa hip hop inahamia kwenye gospel.
Mm.
Nikaanza kuandika verse ya kwanza. Naandika katika uchanga wangu ule kuokoka, lakini natafakari, narudi naandika. Lakini pia ilikuwa kipindi ambacho Yesu alikuwa ananisemesha sana.
Mm.
Sisemi kwamba sasa hivi anisemeshi, lakini katika uchanga ule sijui, lakini nafikiri inawezekana aliona kwamba huyu jamaa inabidi niwe tight naye sana, niwe tight naye sana. Inawezekana kuna watu Imbaben walikuwa wauni sana, mioyo yao ilikuwa so corrupted kiasi kwamba ili wakae vizuri na waendelee kubaki hapo inabidi umtight kwanza. Kati ya vipindi ambacho nilikuwa namsikia sana Mungu sana sana sana, nauliza maswali instant najibiwa, ni kipindi hicho.
Mm. Mm.
Na kati ya maeneo niliyojibiwa na Mungu ilikuwa eneo la muziki, na alinijibu vizuri sana, alinijibu vizuri sana na nilielewa, na ndio maana sikufanya muziki.
Mm. Mm.
Mimi napenda sana music, ningeenjoy sana kufanya gospel.
Kwa hiyo huna mpango wa kufanya gospel pia?
Sina mpango kwa sababu yeye alinitoa huko na kunitia mitikasi fulani fulani, ameniambia no,
Mm. Mm. Kwa sasa hivi wewe ni mchungaji au?
mimi sio mchungaji. Unajua mchungaji kama unavyoona, ngoja nitengeze picha ya uchungaji, watu wengi hawaelewi.
Okay.
Kama ilivyo picha ya mchungaji ilivyo.
Mm.
Mchungaji kazi yake ni kuchunga, ana ng'ombe, ana kondoo, you understand?
Mm.
Una wachungaji, unawatoa nje, unawalisha, unawarudisha ndani, unawatoa nje, unawanywesha maji, unawarudisha ndani. Umeelewa? Ukitoa sehemu fulani kuna malisho mabaya, unasema siwapeleke, unawapeleka kwenye malisho mazuri. Kuna maji mabaya, unasema wao watakufa.
Mm.
Lakini pia kuna sababu ya kwa nini unawalisha, unawarudisha. Kuna sababu.
Mm.
Issue sio kuwalisha na kuwarudisha.
Okay.
Umeelewa?
Mm.
Sasa mimi nikiwa mchungaji na maana nitakuwa na watu ambao nawalisha. Sasa napoongelea sense of kuwalisha, na maana nitakuwa na watu ambao nawalisha labda neno la Mungu kwa sababu ya, umeelewa?
Yes. Mm.
Mimi sio mchungaji.
Mm.
Umeelewa? Sijui kesho na kesho kutwa itakuwaje, lakini naongelea leo.
Mm.
Mimi sio mchungaji. Mimi ni Innocent Sahani, nimeokoka, nampenda Yesu. Yesu ni wa kwangu binafsi.
Mm. So kwetu, kwa nini ubinafsi tena?
Kwa sababu Yesu alipokuja pale msalabani
Mm.
alikufa kwa everybody. Lakini nafasi anayoitoa pale kwa kila mtu ni ya ubinafsi.
Mm. Mm.
Yaani ya binafsi. Ndio maana wokovu si wa kiujumla. Mimi siwezi nikaokoka hapa nikasema Watanzania wote basi wameokoka waende mbinguni. Ingawaje hiyo chance ipo pale msalabani.
Mm.
Umeelewa? The moment I say yes to him, it's me and him. Just me and him.
Mm.
Yeah.
Mpaka unaacha muziki, ulikuwa na album ngapi?
Mbili, ndo nilianza albamu ya tatu.
Na umefanya okay.
Albamu ya kwanza ilikuwa inaitwa elimitaani.com.
Mm.
Albamu ya pili ilikuwa inaitwa Bomoa Mipango, kulikuwa na track like Kitu Gani Umemind, Badman, ile albamu ya pili.
Mm.
Albamu ya tatu ndo tulianza sasa na Nishike Mkono, ambayo sasa ndo ikaishia
Mm. Njaa ya Mkwanja ilikuwa kwenye albamu ya tatu.
albamu ya tatu. Nishike Mkono, Njaa Mkwanja zilikuwa nyimbo ambazo zilikuwa okay.
Mm. Sema ndio.
Sema ndio albamu ya kwanza. Yes.
Watuambia tuseme ndio. Kwa nini ili idea ukisikiza ule wimbo?
Ile ilikuwa nyimbo ya mapenzi. Ilikuwa nyimbo ya mapenzi. Na alikuwa anaambiwa sema ndio alikuwa msichana.
Mm. Akubali.
Akubali.
Seme ndio. Bana, unaona mambo sana brother.
Mabaya sana.
Hapana, kwa ni mazuri pia. Kwenye kila jambo tunaamini kuna funzo. Iwe jambo baya ama zuri, tunaamini kuna funzo. Na pengine usingepita huko usingekuwa wewe wa leo.
Yeah, definitely.
Sio?
Nisingepita huku nilikopita.
Mm. Usingekuwa wewe wa leo.
Nisingekuwa mimi. Kwa sababu hata misingi ya, of course nimeokoka, lakini na misingi fulani hivi.
Mm.
Nimewahi kukutana na walokole wenzangu katika events tofauti tofauti.
Mm.
Of course nawaangalia, unajua kila mtu ametoka na background zake.
Mm. Sawa.
Kuna wengine ambao wao mpata hiyo neema kitambo sana, wapo shule, yuko form 1, mwingine anakwambia mimi tangu form 1, lakini sasa hivi ni mama.
Mm.
Sisi wengine tumetokea huku kwanza. Lakini hata ukikaa ukiacha level za, kwa sababu wote tumeokoka, lakini of course mnaweza mkaa mnaongea tu habari za life na nini, unakuja kuona wokovu.
Mm.
Unajua wokovu nao una utofauti.
Mm.
Sawa, wote tunaokolewa. Wote tunaokolewa, lakini kuna levels.
Na levels tofauti, na inategemea persistence uliokuwa nayo katika kumtafuta na kumjua yule aliyekuokoa, na kila unavyomjua level yako ya wokovu inakuwa si ile tena. You understand? Vitu ambavyo niliwahi kuvipitia na push ambayo niliwahi kuwa nayo kwenye wokovu, kuna namna, sisemi kwamba na uhakika, lakini kuna namna nilisema kuna uwezekano Mungu aliniacha sana nikapita huko, kwa sababu maisha yale niliyoyapitia ni maisha ya vurugu sana, maisha ya vurugu sana. Na the moment mimi nimeokoka, the moment nilivyookoka, cha kwanza nilikuwa napata hela kupitia music. Sasa of course hela nikaa sina, na ndo kipindi pia ambacho nilirudi nyumbani, umeelewa?
Kwa mzee Sahani.
Nikarudi nyumbani, na hiyo the moment nimeokoka, sio tu kwamba nimerudi nyumbani, nimerudi nyumbani kama mlokole, afu watu wote, ndugu wote hawajaokoka. Kwa hiyo kulikuwa na hiyo fujo,
Muhuni kaokoka.
huyu jamaa kaokoka, afu sisi hatuzimiki wokovu. Hivi you understand kwamba tuchukulie kwa mfano, umeokoka, natolea mfano, umeokoka labda umekuwa labda let's say paka, ni mfano ambao sio mzuri, lakini nataka ku make point. Afu ulivyookoka umepelekwa kwa watu ambao hawajaokoka, let's say ni mambwa. Kwa hiyo umekaa katikati yao, sijaongelea hivyo kwa ajili ya kutukana, nataka kutengeneza picha na struggle ambayo niliipitia.
Sawa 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 sawa.
Kwa hiyo nimerudi nyumbani, nimekutana na ndugu ambao hawajaokoka na mimi nimeokoka.
Ndio.
Nimeokoka, nipo kwenye mfumo mwingine wa maisha, mfumo mwingine kabisa, lakini nimetoka nimeenda kuishi katikati, na sio kuishi tu, kulelewa katikati ya watu ambao kwenye mfumo mwingine wa maisha. Hiyo issue ilikuwa ngumu sana.
Na walikuwa wanakutazama kwa namna nyingine.
Hiyo issue ilikuwa ngumu sana, yani siwezi kuielezea, lakini ni eneo ambalo Mungu alinivusha sana sana, lakini ni eneo ambalo struggle za maisha nilizowahi kuzipitia nilivyokuwa kabla sijaokoka, nafikiri zilinitengezea misingi ambayo kiukweli ilinivusha sana.
Sasa.
Nilistruggle sana. Struggle sana.
Sasa.
Si chini ya miaka miwili, mitatu, minne. Struggle was severe. The struggle was too much. Na kati ya kipindi ambacho ningeweza kuacha wokovu ilikuwa kipindi hicho.
Kipindi hicho na struggle na hawa watu hawakuelewi.
Yeah.
Tuambie ambapo unafanya muziki kipindi hicho ulibadilisha kiasi gani maisha yako?